Christ.
Haleluya! Chapa za Yesu Kristo.
The marks of Jesus Christ.
Biblia inatuonyesha juu ya aina nyingi sana za chapa.
The Bible, it shows us a lot of different types of marks.
Haleluya!
Amen.
Lakini sisi leo tutaelekea hasa hasa kwenye kuwa chapa za Yesu Kristo.
But we today will speak more of the mark of Jesus Christ.
Chapa ni nini?
What is a mark?
Haleluya!
Amen.
Chapa ni nini?
What is a mark?
Ni alama inayotambulisha,
It is the symbol that
ni alama inayotambulisha kitu au mtu fulani kuwa milki ya mtu fulani.
it is a mark that symbolizes a certain person to be of a certain place.
Haleluya!
Amen.
Kama ukiangalia chupa hili la maji,
If you look at this bottle of water,
utakwenda kuona alama hii ambayo imewekwa hapa.
you will see this mark which is placed there.
Hiki ni kitambulisho
This is a symbol that this water
ya kwamba maji haya ni maji, ni milki ya kikundi hiki kinachokwenda kuitwa Emerald.
is a representative of this group called Emerald.
Haleluya!
Amen.
Hii hapa ni nini? Ni chapa
This here is a mark,
ambayo ni alama
which is a symbol
inayothibitisha
that causes
milki ile kuwa ya mtu fulani.
that symbol to be of someone else.
Haleluya!
Amen.
Na katika lugha ya Kigiriki neno lililotafsiriwa likatupatia maana ya neno chapa
And in language of the Greek, the word which was translated gave us the meaning of the word mark
liliitwa stigmata.
was called stigmata.
Haleluya!
Amen.
Stigmata ndilo neno la original
Stigmata is the original word of the word mark.
la neno chapa. Na neno hili lilihusu nini sana?
And what did this word base more on?
Lilihusu alama zilizowekwa kwenye mifugo
It was basing on marks which were placed on bags
na kwenye kuwa watumwa.
and slaves.
Haleluya!
Amen.
Kuna alama zilizowekwa ili upate kutambua kwamba ng'ombe huyu ni wangu.
There are marks which have been placed for you to notice that this cow is mine.
Kuna alama zilizowekwa kwenye kila ng'ombe.
There is a mark which is placed on every cow.
Tukikumbuka hata kule kwetu nyumbani,
If you remember even back home,
utakuta mchunga ng'ombe mmoja anachunga ng'ombe za watu 10 au zaidi.
you'll find one cow keeper is keeping after 10 cows of different people.
Sasa ili ipate kutambulikana kwamba hii ni ng'ombe ya fulani na hii ni ya fulani,
Now for you to know this cow belongs to so and so,
waliweka alama kwenye kila ng'ombe.
they placed a mark on each and every cow.
Haleluya!
Amen.
Vile vile kwenye watumwa mambo hayo yalipitika.
Say, and slaves, the same thing took place.
Ukikumbuka hata historia, wanakuambia wakati ambapo soko hile triangulaire ilikwenda kufanyika,
If you remember even the story, they tell you when that market of slaves took place,
kutoka wa watu wa Afrika kuwapeleka Europe, kutoka Europe kuwapeleka Marekani,
for African people to be taken to Europe, from Europe to America,
kuna alama vile vile zilizokwenda kuwekwa.
there were marks which were being placed on them.
Wakati wa kina William Edward Dubois,
In the times of William,
kuna wamoja wao ambao walitobolewa masikio,
there are some of them who were pierced on their ears.
wakawekwa hereni ambayo imeandikwa jina la mwenye naye.
They were placed an earring that has been written the name of the owner.
Haleluya!
Amen.
Wamoja waliitwa King Smith,
Others were called King Smith.
na ile ilikuwa ndiyo mwanzo wa wanaume kuvikwa nini? Hereni.
And that was the beginning of man being placed earring.
Lakini hereni ile ilikuwa kitambulisho tu
But that earring was just a mark
ya kuthibitisha kwamba yeye ni milki ya mtu fulani.
saying that he is a representative of someone else.
Haleluya!
Amen.
Sasa wewe kijana wa leo ukivaa hereni utakuwa uko milki ya nani?
So you
Ukivaa hereni utakuwa uko milki ya nani?
daughter, when you place an earring, where will you belong to?
Haleluya! Hiyo ndiyo alama iliyokwenda kuwekwa.
That was the mark which was being word stigmata.
Ilitumikishwa hasa kwenye kuwa mifugo na wanani na watumwa.
It was used mostly at packages and slaves.
Haleluya!
Amen.
Kama tulivyowahi kusema,
As we once Try to say,
kuna aina nyingi sana za chapa.
there are many different types of marks.
Kuna alama nyingi sana, aina nyingi sana za alama ambazo ziko hata katika Biblia.
There are many types of marks which are even in the Bible.
Haleluya. Na katika alama hizo zote kuna alama zimoja ambazo zinaingilia hata katika maisha yetu ya kiroho.
And in all those marks, there are some marks that interfere even in our spiritual life.
Amen. Ili kwamba zipate kutuonyesha kwamba mtu huyu ni milki ya shetani au mtu huyu ni milki ya Yesu Kristo.
For it to show that this person belongs to Jesus or the devil.
Sijui kama naongea na waliokoka.
I don't know if I'm speaking to those who say.
Hata katika maisha ya kiroho
Even in your spiritual life,
kuna chapa zilizopo pale ili kwamba zipate kutambulisha kwamba ndugu huyu ni milki ya shetani au huyu ni milki ya Yesu Kristo.
there are marks which are there in order to represent that this person is of God or the devil.
Haleluya. Nani atakayenipatia alama moja ambayo anayotambua kuwa ni milki ya shetani?
Who can give me one mark or symbol that shows that you are of the devil?
Amen. Yes. Tattoo.
Tattoo?
Haleluya.
Amen.
Anatuambia juu ya tattoo. Nani mwingine?
They tell us tattoo. Who else?
Yes. Nini? Kuvuta sigara.
To smoke.
Okay, anasema kwamba mtu kubadili jinsia yake, umeumbwa mwanaume lakini unajipeleka kama vile mwanamke.
The change in gender.
Yes.
Symbole ni 666.
666.
But symbol of 666.
Haleluya. Hizo zote ni alama ambazo tumekwenda kupewa nini?
All those are symbols that we've been given as that,
Mfano hapa, ambazo kulingana na waliotoa mifano inaonyesha kwamba utakapoona alama hii
according to those who gave the example, they say that when you see this mark, you will know that this person is a representative of the devil.
utatambua kwamba mtu huyu ni miliki ya shetani. Haleluya.
Amen.
Ndugu pale amejireferea kitabu cha mambo ya Walawi ambacho kinasema juu ya tatu kwamba sio halisi kwa watu.
Our brother here has given us the book has quoted from the example from the Bible speaking of tattoos.
Haleluya. Sasa nikiuliza kuhusu tatu,
Now, if I ask concerning a tattoo,
mtu alipokuwa katika dunia
someone who's in the world is given a tattoo
akapigwa tatu ya mnyama mbaya sana ambayo ukimuona labda hautaamini.
of a very